Sasa kufuatia matamshi ya Rais Daktari William Samoei Ruto kwamba kuna baadhi ya wabunge wafisadi na kutishia kuwa watashtakiwa ama kutiwa nguvuni, wakazi wa Kiambu wametoa hisia mseto kuhusu swala hilo. Wapo waliodai kuwa rais amechangia kwa wabunge kuwa jinsi hiyo, anavyoeleza Abraham Gadesha.
Siku moja baada ya rais kutangaza baadhi ya wabunge ni wafisadi, wakazi wa Kiambu wametoa hisia tofauti. Tusikize hisia zao ni zipi.
Sasa sema kwamba it's so interesting kusikia president akisema kwamba ati wabunge ambao ni wafisadi wanafaa kuchukuliwa hatua, tukijua kwamba like in the day and era in that you are living in, oh, everyone in the current leadership, we know they are all corrupt. So what the president should do, should give the independent commissions that are formed by the constitutions to do their work, patie that leeway and liberty wafanye kazi. If they are corrupt leaders, wacha hizo independent commissions zifanye kazi yao, investigations.
Mimi naona kwamba hizo ni zile inaitwa shere za kisiasa ambazo alijaribu kucheza, kwa sababu unapoangalia katika nchi ya Kenya, kitu cha kwanza ya kwamba rais hana mamlaka kabisa ya kuwashtaki. Kuna yale mashirika ama kuna zile tume ambazo zimepewa majukumu na za kisheria za kuweza kuwashtaki wale wafisadi. Na swali kuu ni hii, ni je, anasema ya kwamba wabunge na maseneta wanapokea hongo zaidi ya mamilioni ama mamilioni 10 na zaidi ili waweze kupitisha miswada ya serikali kwenye bunge la seneti, kwenye bunge la kitaifa. Hizi pesa za hongo nani anatoa na nani anapokea?
Kwa kusikia rais wetu ambaye tulimchagua wakiwa pamoja na wabunge wote wa UDA, kisa ye mwenyewe anasimama anasema hao hao wabunge wenye walimsaidia na wakasaidiana ati ni wafisadi, na hakuna jambo hata moja wabunge wanaogeaga bila kukutana rais.
Na hata umekuwa late sana. Sasa huwezi ukaambia watu ati wabunge ni wafisadi na wewe mwenyewe ndio unawapea pesa.
The incidence of whether or not committees demand for bribes is not new. It has happened. Only that I'm surprised about the amounts. They are huge. But these allegations have always appeared. Only that now I'm told that there's a welfare committee member and in the committees, and the complaints are all round.
Sasa mapendekezo ya wakazi wa Kiambu ni kwa idara husika za kupigana na ufisadi kuwajibika. Abraham Gadesha, NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kiambu.
Asante sana Abraham Gadesha, mtazamaji wangu, taarifa yake kutoka mashinani hiyo ya Kiambu ikatupale tukule.